Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat Al Buruj leo inshallah, na tutamalizia biidhnillah kesho, na hizi aya kuanzia 13 mpaka 22 zigawike siku mbili kiasi inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Hii tushaisoma jana, tunapitia tu pia tu brush up, alafu tunaendelea nini? Wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshil majid. Na kama tutawahi tutaongeza pia fa'alun lima yurid. Naam, inshallah tutawahi. Innahu, hakika yeye Allah, huwa khalas, unamtenga kila asiyekuwa yeye, huwa yeye tu, mahsumun la special for him, manake kila ukiona huwa hii inakuja inakupa sifa zake, na ikiwa mambo mengi yanatajwa katika sura, basi tujue kwamba hiyo huwa ni dhamir inakufanya ujue ni yeye tu, yeye tu, huwa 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 huwa. Na tulipokuwa tunasoma katika Surati Al-Mulk, tumeziona pia sifa nyingi zinapotaka kutajwa katika sura ndio huwa hivi. Tunaposoma katika Surati Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, baadaye alafu alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Halafu tukaona kwamba sura hii imekuja ikataja mwanzo alladhi alladhi alladhi, nduguye huwa nani yeye ambaye, nani yeye ambaye, ni ambaye. Hapa tutasema huwa yeye, huwa huwa. Hata hii sura hii ilipotoka ikawacha mwanzo tabaraka alladhi, tunakuta tena mbele huko inasema tena huwa alladhi, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula. Alafu nasema Surati Al-Mulk nataja kabla tujarudi huko, qul huwa alladhi ansha'akum wa qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi. Kwa hivyo unapoona hizi dhamiri kama hizi, hata mwisho ya 29, aya 29, qul huwa arrahman, istintaj, unamalizia una conclude tena, unaleta deduction. Qul huwa arrahman amanna bihi wa alayhi tawakkalna ila akhir. Sasa hii tunatazama huwa maana yake nini? Hapa tumesema jana innahu huwa yubdiu. Usifikirie kama kuna yote mwingine asiyekuwa huwa, huwa Allah, kama anaweza kufanya jambo hili. Huwa alladhi yubdiu al-khalqa thumma yu'iduhu, yu'idu al-khalqa. Yeye ndio anaanzisha maumbile, inaanzisha kuumba al-khalq, kiumbe kuumba, al-khalq. Huwa alladhi yubdiu al-khalqa, innahu huwa yubdiu, anaanzisha, na kwamba yeye ndiyo anayemaliza, na akiwa anayemaliza wa yuid, anarejesha pia. Tunaona. Kwa hivyo kurejesha, kuna kuumba mwanzo, kuna kumalizia. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa mwenyewe. Bas wajhahu, wajhahu maana uso wake, na uso ukafasiriwa kwamba nini uso, kama wanavyosema wengine uso uso, yeye kasema uso, kwa hiyo unabadilisha. Wengine kasema la, hii inaleta maana ni majazi, maana kwamba nini wajhu bi maana nini utukufu wake, uwezo wake, zile sifa zake. Hivi imesemwa na hivi imesemwa, hivi kwa sahihi, Allah wahdahu alam. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenye kujua. Sisi tuchukue maana vile tulivyopewa katika aya. Kwa hivyo unaposema inna huwa yubdiu al-khalqa wa yu'id wa yu'idu al-khalqa, kwa sababu aya nyingine imetaja hivyo, walladhi yubdiu al-khalqa wa yu'idu, wa bimaana pia huwa yuhyi wa yumit.
Maana nyingine yeye ndio mwenye kuhuisha na kufisha, si ndio maana yake? Innahu huwa yubdi wa yuid, huwa yuhyi wa yumit, wa biyadihi al-amru kullu, wa biyadihi, katika mikono yake, katika uwezo wake, al-amru kullu, kila kitu, al-amr kila kitu. Kwa hivyo innahu huwa yubdi wa yuid, mwenziwe aya nyingine, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allahu akbar! Anaanzisha, anarejesha tena, na hilo ni jambo jepesi zaidi kwake. Ahwanu alayhi, sio kwa Mwenyezi Mungu, kwake kila kitu sawa, hakuna kigumu, hakuna chepesi. Kun fayakun, bas. Hichi ni kipimo cha maumbile alichoumbwa yule aliyeumbwa, akajaliwa nguvu zake kwa kiasi cha apendavyo Mwenyezi Mungu kumpa nguvu, akajua kwamba hichi kizito zaidi, hichi chepesi zaidi, hichi kigumu zaidi, hichi hivyo ndio binadamu. Sasa tunakwenda na kama akili zenu zinavyokupeni, wa huwa ahwanu alayhi. Usione kwamba kuna vingine sio ahwan kwake, kwamba vingine vigumu kwake, lakini ndio chepesi kwake. La, kwanza iko hili jambo kubwa kabisa kuumba na kurejesha tena nini kwake ahwan. Kwa hivyo chochote kingine hakiwezi kuwa kigumu. Hiyo moja. Ya pili, kwa vipimo vyenu nyewe binadamu, akili zenu nyewe finyu, utaona kwamba la, hilo jepesi sana, usikiri gumu. Lakini ulijue kwamba mimi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, basi hilo ulijue. Basi hii ili nini, Mwenyezi Mungu anateremsha ile wasfa wa kitu ili iende sambamba na nini, ufahamu wetu, au sio? Si ndio maana yake, sio? Anaposema wa huwa ahwanu hayyin, kitu chepesi kabisa, ahwanu Na kuumbwa tena, kuumbwa tena si kugumu kama kuanza mwanzo. Kuanza mwanzo min la shay, kutokana na hamna kitu. Kuumbwa tena kutokana na kitu kipo. Na uwezo wa binadamu kwamba anaweza kuumba kila kitu. Kuumba na kusudia kuumba maumbile ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, aliyetukuka yeye mbora wa waumbaji wote. Katumia khaliq. Kwa hivyo hal kuumba kwa binadamu sawa sawa na kuumba kwa Mwenyezi Mungu? La, si sawa. Tofauti moja kubwa, wala hakuna tofauti zaidi. Kwa hivyo tofauti ziko tele, lakini moja tu kwamba wewe unaumba binadamu kutokana na vitu vilivyokuwepo. Mwenyezi Mungu anaumba min al-adam, kutoka kwa hamna chochote. Alikuwa yeye kwanza na hakukuwa na chochote azali, akaanza kuumba, na kwa hivyo utamaliza kila kitu. Wasayabqa Allahu ila al-abad, min al-azal ila al-abad, kutoka from no beginning to no ending. Subhanaka ya Rabb, subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo huwa alladhi yubdiu al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, na hilo jepesi sana kwake, jepesi zaidi. Hayyin ni jepesi, ahwanu jepesi zaidi, comparative degree ahwanu min ayi shay. Lakini comparative hii kwa Kiarabu inachukua mpaka superlative inaingia within, kwa sababu unaposema Allahu akbar, kabir, akbar min al-akbar, big, bigger than the biggest, sio? Sasa unaposema akbar, bigger, na kampea vitu viwili, sio? Akbar min hadha, this is big, this is bigger than. Lakini hii vipi? The biggest of them all, eh? Mwenyezi Mungu hajasema al-kabir akbar al-akbar. Huu ndio mfumo huu, big, bigger than the biggest. Sasa hivi imekuja Allahu akbar, yani yuko mkubwa wake, yuko the biggest. Astaghfirullah, hamna. Hii ni maana nini? Yani maana kwamba akbar ina ukubwa zaidi kuliko the biggest, al-akbar. Kwa nini? Kwa sababu unalinganisha na kila kilichoumbwa na kila kilichokuwa kina exist, min kulli alwujud, anything in existence, basi Allahu akbar min dhalika. Chukua kimoja kimoja ukampea na vyote alivyoviumba vyote unaovijua na usiojua, Allahu akbar.
Bimaana Allahu akbar min kulli kabir, kubwa kuliko chochote unachokiona kikubwa. Ikiwa kwako wewe biashara yako kubwa, unaambiwa Allahu akbar, Allahu akbar, kubwa kuliko biashara, nenda kasali. Ikiwa ndio maana yake. Kwa hivyo akbar ina maana kubwa zaidi, ausa. Na hapa kadhalika ahwan min ayi shay, kilichokuwa hayin kule bwana. Innahu huwa yubdi wa yuid wa huwa alghafur alwadud. Sifa mbili katika sifa za Allah. Kwanza akakupa maelezo innahu huwa yubdi wa yuid. Sasa anaanza kutaja nini sifa za utukufu wake, min asmaillahi alhusna, katika majina yake Alghafur, Alwadud, Almajid, na kuja chini. Kwa hivyo hizi sifa za nyingine zinazotajwa hapa, tukae kwenye wa huwa alghafur alwadud. Wa huwa alghafur, na yeye ni mwenye kusamehe, alwadud, mwenye mapenzi, mwenye mapenzi, alghafur wadud. Kwa nini anatilia nguvu kumpa yule mu'min, hata ukifanya kosa Mwenyezi Mungu Ghafur na Wadud, anakupenda. Ikiwa hawa tumeambia inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, wangelikwenda wakatubu, sayajidu Allah ghafura rahima, watamkuta Allah kwamba ni ghafur rahim. Kwa hivyo thumma lam yatubu, anachambua zaidi kwa kusema nini? Wa huwa al-ghafur. Ikiwa thumma lam yatubu, hajatubu kwa nini? Kwa sababu angelitubu angesamewa, wakajuta. Naam, wa huwa al-ghafur. Halafu tena al-wadud. Sasa hii ghafur hii nini maana yake? Al-ghafur asli yake neno al-ghufr bimaana sitr, kuficha, kufunika, kusitiri. As-sitr huwa al-ghafr, ghafur bimaana kufunika, bimaana nini? Kufunika, sionekane, sameheke kwa kila maana, sio? Al-ghafur ni sighati al-mubalagha katika nini? Ghafir. Ghafir unaikuta nini? Ghafur, ghafiru dhanb, mwenye kusamehe dhambi, wa qabili taub, na mwenye kukubali tauba, anakubali kusamehe. Sasa ukitizama al-Ghafur ni sigha mubalagha, ukitukuza neno ile ghufran, ile sitri, kusitiri na kusamehe, inakuja nini? Ghafur. Al-Ghafur na Ghafir. Al-Ghafur bimaana nini? Yastur, yasturu dhunub, anafunika dhambi za mtu zisionekane, zisijulikane, mpaka anasamehe. Bimaana al-Ghafur, maana ya mwanzo yastur, maana ya pili yamhuha adhunub, anazifuta. Jambo la tatu la yuaqibu alaiha, hampi adabu mtu kwa zile dhambi. Huwa al-Ghafur, kamsamehe kabisa, khalas, wala hisabiwi tena, hamtii adhabu yule aliyefanya. Sawa. Na halafu unakuta neno Ghaffar, Ghaffar, ghafara yaghfiru, ghafir, ghafur, ghaffar, kila moja na nini explanation yake, kwa nini kule kuzidiana katika lile neno ghufrani ile uhuru, kwa sababu ukisema wewe huwa al-Ghaffar bimaana nini? Yani yatakarraru maghfiratahu, yanarejea tena tena kughufuru, hata lau adhnaba al-insan 1000 mara, afanye makosa 1000 siku moja, na Mwenyezi Mungu amsamehe. Kila akifanya kosa anaandikiwa madhambi, akitoba akiona anasamehewa. Kwa Mwenyezi Mungu Ghaffar, wa innahu laghaffar liman taba wa amana amila salihan thumma ihtada. Ghaffar, mfumo wa Ghaffar kutia shadda tashdidi kwa ile jambo yenyewe, adjective yenyewe pia. Na unaposema mfano leo tumesoma katika surat Al-Hajj, tumesema nini? Anna Allah laysa bidhallam, sio dhalim, dhalum, dhalum binadamu dhalum. Mwenyezi Mungu laisa, siye nini, bidhallam lilabid, Na kwamba Allah sio mwingi wa kudhulumu, sio dhalim, dhulumu dhulumaji tu, wewe mwenye kudhulumu, laisa bidhallam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akiwa dhalim, kudhulumu kwake kutakuwa kubwa kwa kila kiumbe, binadamu na sio kwa binadamu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ana desturi ya kudhulumu, astaghfirullah, mwenyewe kasema la, kwa sababu hawezi kuwa dhalim. Ikiwa ana dhalim kama alivyosema Sheikh Sharawi, akiwa ni dhalim basi atakuwa sifa binadamu, anamdhulumu mtu mmoja, anakidhulumu kitu kimoja. Lakini Mwenyezi Mungu aliumba viumbe vyote alivyoviumba, ikiwa atadhulumu basi atadhulumu lazima moja kwa moja, ama dhalam ama laisa bidhalam. Na aya inasema anna Allaha laisa bidhallamin lilabid, na ndio kama jekaja abid waja wake. Kwa hivyo mtu mmoja ndio dhalim liabid, lilabd, lakini dhalam liabid. Nasema Sheikh Sharawi katika kuelezea dhalam na ghafar, hii sifa ya kukitukuza kile kitu kinachotajwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu unaposema laisa bidhallam, yule mtu aliyekuwa dhalam, hodari wa kudhulumu, hamwachi mtu anamdhulumu. La, ukisema laisa bidhallam, sio mdhulumaji hadi hivyo, lakini humtoe katika kwamba sifa ni yeye dhalim, lakini sio dhalam. Humtoe katika sifa nini? Kwamba yeye ni dhalim, lakini sio dhalam. Unaposema alim, mwanachuoni, lakini yule alam, yule alam bwana, wangapi kwa vidole anaonyesha, hauwezi kuwaona zaidi ya watano sita katika mji mzima au katika ulimwengu wote, watano watatu wanne. La, yule tena akifika katika ni mmoja pekee, inakuja alim alam, inaruka kwenye alama kwa taa marbuta. Huyo ndo top one of his kind, mmoja tu, kuna mwingine alama. Kwa hivyo hapa ukitizama unaposema kwamba yule sio alam yule wala sio alama, lakini alim, huwezi kukataa alim. Kile ile stage ya chini ya sifa ile haiondoki, ikiwa unahitaji kwamba hana sifa ile juu unahitaji wewe, la ya chini anayo. Sasa huwezi kuiuka ama alam au si chochote wala dubu asajua kitu illiterate, hawezi kuwa. Kwa hivyo hapa ndio tutapata ile maana kwamba nini alam ghaffar. Na ndio kwa maana walofasiri wakasema kwamba innahu la ghaffar, ghaffar yatakarraru maghfiratah, yanaripiti tena tena maghfira yake, hata law adhnaba alabdu 100 mara 1000 mara, akifanya dhambi mara 100 mara 1000, yote anafuta anafuta, fanya tena, unaandikiwa, anafuta. Lakini sasa utaona kwamba akifanya dhambi zote wajada Allah ghaffaran rahima. Lakini sasa unaposema ghafur, hii inakwenda in terms of quantity, sio idadi, ghafar. Lakini in terms of quality ghafur, zote sighati mubalagha. Kwa hivyo unaposema ghafur, kaifiyat satri, namna gani anavyokustiri na kukufichia maovu yako, Ghafur. Ghafar mara nyingi, ghafur aina nyingi za nini, za kukufunikia, kwa sababu inachochukua kwa maana comprehensive, all amma, yani general, kwa kila kitu anakufichia amusi. Kwa hivyo hapo unapata tamamu almaghfira, maghfira yako inakamilika kwa ukamilifu. Na katika kustiri kwake, maana ghafur satr, sio kusitiri na kukusamehe, ujue kwamba anakustiri duniani kwa kila kosa ulilofanya, alafu anakustiri akhira, akwambia ulifanya hivi na hivi na hivi, akakusamehe. Huwa al-Ghafur, huwa al-Ghafur. Na ingelikuwa Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo, sifa hiyo hana au hataki, basi wewe tizama uchafu wako wote uliokuwa katika machango yako na uchafu wako unaonuka na nini, kaufunika kwa nini? Kwa madhari yako nzuri ya nje. Sitra si maana sitra haingii maana ghafura, Haya, hilo moja. Na ingelikuwa kila unalolifanya kosa akalidhihirisha, basi ile mkono wenye kupiga au kuiba angeliufanya mweusi akaonekana, sio? Na kila kitu.
Macho anafanya maasi, angalia tofua kwenda, oh, yule anafanya kaza kitu fulani, haraka kustiri. Unafanya lile wala huna alama aliyokuachia kuonesha. Makabihi ya watu yangelionekana, wallahi mke na mume wasingelikaa pamoja. Angejalia kwamba makosa yako unafanya na harufu tu, mbona harufu mbaya, basi watu wangelichukiana bwana. Lakini Mwenyezi Mungu huwa maana al-Ghafur yani, kakufichia wewe afkarak, fikra mbaya mbaya ulizokuwa nazo kichwani na khawatir zako, yale yanokupitikia katika akili yako, kakufichia katika akili yake, katika akili, fi qalbika, kaficha yale yanotoka katika moyo wako, kakufichia yasitoke nje, walafu mpaka unaomba astaghfirullah astaghfirullah, au sio? Amekufichia kila kibaya duniani, maasi yako kaficha, ikawa nakusamea, na siku unakwenda kwa sababu ya wingi wa mema uliofanya, anakufunika na kukustiri hata usionekane na watu, na huko anakupiga yaum al-ardhi hiyo, siku ya nini? Yaum of exhibition, yani kila mmoja ana exhibit kitabu chake, hatazama ulifanya hichi na hichi, mbona ndio upoa kitabu changu mkono wa kulia, nimeambiwa enda peponi, hata nimesahau kama nimefanya maasi. Umefanya hivi siku fulani, umefanya hivi, nimekusamehe, umefanya hivi, nimekusamehe, umefanya anaona nitakwenda tena motoni, nishapewa kitabu cha huko. La, hayo nimekusamehe na nimekustiri duniani, na leo nakwambia nakusamehe, nenda zako peponi kastarehe. Subhanaka ya Rabb, huwa al-Ghaffar wa huwa al-Ghafur. Yarhamkallah, huwa al-Ghaffar wa huwa al-Ghafur. Tayib, sasa tukiendelea sasa, wa huwa al-Ghafur wal-Wadud, sio alwadud. Na kule tumalizie pointi kwamba nini, yule anayetubu, yule mja anayetubu na akamfunikia makosa yake asionekane madhambi yake, akamghufiria, bimaana akamfutia min as-sahaif, katika kitabu chake kuna yanofutwa pale pale. Umefanya kosa wewe, unatawadha tu, unastaghfir, unaomba, unatoa sadaka, unafanya waatbi sayi'ata alhasanata tamhuha, kama hadithi ya Mtume anasema, fuatishia baya uliyofanya kwa jema hufuta. Kwa hivyo humfutia katika vitabu vyake, na wale hafadha waliokuwa nao malaika huwafanya wakasahau yale. Hebu tazama, yani ghufrani kubwa sana. Wacha hivyo tu, na viungo vyako vilivyofanya madhambi yale huvifanya vikasahau. Waansa nini nasema aljawarih, ili kwa nini vinasahauliwa mikono? Ili visije ikawa ameweka bado ndani, vitakuja kukushuhudia dhidi yako siku kwa siku, kwa sababu siku hiyo tashadu nini, miguu na mikono na macho na ulimi, au sio? Vitashuhudia siku hiyo. La, vinafutwa huko, msahau tena, mshamsamehe huyu mtu. Fala tashhadu alaika. Na siku ya Kiyama taban Mwenyezi Mungu anakusamehe kila kitu. Huwa al-Ghafur wal-Wadud. Sasa kwa hivyo imeshafahamika uzuri kidogo, maana al-Ghafur. Sasa tuende kwenye al-Wadud. Al-Wud, al-Mawadda, al-Wadud, wud, al-Wud al-Ilahi, al-Wadud. Allahu yadhharu al-hubb wal-qabul. Mwenyezi Mungu anadhihirisha mapenzi yake na kukubali kwake kumsamehe mtu. Mawadda bimaana ahabba, mahabba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, aya mwisho katika sura Al-Mujadala kad samia, yuwaduna man hadda Allah. Yani almawadda ni mapenzi mpaka kupeana yale ndani ya siri. Almawadda, alhub. Naam, unaambiwa nini kwa wazee wako wawili, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Unataka kumshirikisha Mwenyezi Mungu jambo una elimu nalo, usiwatii wazee wako, hata baba na mama. Lakini ile wasahibuma fi dunya maarufa, nenda nao kwa wema. Almarufu wema, anastahiki kwa Muislamu na sio kwa Muislamu.
Wema huu lazima wazee na kila mmoja ahaqu binini hii kwamba kupata maarufu min indika, kupata nini wema kutoka kwako. Ama almawadda, almawadda huoni watu wanaomwamini Allah na siku akhera, yuwaduna, wanafanya mapenzi ya kuwapa siri zao na kila kitu. Man hadda Allah, waliofanya uadui na Allah, hata kana abahum wa ikhwanahum. Aya mwisho Surati Mujadila. Kwa hivyo hapa utaona kwamba nini, hata imetaja kwamba mimi sitaki chochote kwenu kwa kupeni hidayah yote hii katika sura Zukhruf, sijui sura gani, ila almawaddata bilqurba, nataka mawadda na mapenzi yenu kwa waliokuwa karibu na mimi, watu wangu. Mimi hisani yangu nataka kwenu kwamba msifanye uadui juu ya watu wangu. Na kwa hivyo akasema kwamba ni ahlulbeit, mawadda bilqurba, watu wa karibu. Wengine wakaenda mbali zaidi, kama Sheikh Abdul Razak akasema kama bali watu wangu wote wa Makka na kila mmoja, ikiwa Bani Hashim, Bani nani, bali watu wote au bali wote Waislamu. Tayib, tukija hapa kwamba alwadud ni mapenzi, bimaana hubbahu, hub Allah li khalqi rabbuna alwadud. Na ikiwa wadud hasa aqrabu, inakuwa wud hii mapenzi haya liauliyaihi, wapenzi wake, mawalii wake. Hata anawatetea katika hadithi qudsi, man aada li waliyan faqad adhantu bilharb, anayemfanya adui kipenzi changu yule ni mwenye kunitii na kuniogopa na kufanya ibada na nini, huyu mshampenda huyu mtu. Hadithi nzito sana ya hadithi qudsi. Basi yeye kisha declare vita na mimi adhantu bilharb, haya maana na namna gani anavyopenda umfanya kila kitu chake anachokifanya yeye, Mwenyezi Mungu humwelekeza. Tumetaja vizuri tulikuwa tunazungumza inna batsha rabbika la shadid. Tayib, hadithi hii ni maana yake inaonyesha kwamba nini? Hii hadha huwa alwud ya Mwenyezi Mungu yatawaddau at-ta'iina, wale wenye kutii na kumwogopa na muttaqina wale, yatawaddaduhum bimaarifatihi, wanawapenda wale watu wenye kutii sana. Kwa nini? Kwa kuwafahamisha wajue huyu Allah ni nani, hata nastahiki kuogopa hivyo nini. Wanajua alarifina, alarifina billah, wenye kumjua Allah ni nani. Kwa hivyo wakajisogeza na kuogopa na kukimbia kila lilokuwa ovu. Mwenyezi Mungu mawada yake wanawapa nini? Nijueni mimi ili mpate kuniabudu zaidi na kuniogopa zaidi na kunitii zaidi na kunyenyekea zaidi. Na Mwenyezi Mungu yatawaddad bilmudhnibina, kwa wenye kufanya dhambi, wadudi ya Allah kwa wenye kufanya dhambi, an yasturhum wa yaghfiru lahum, kuwasitiri na kuwaghufiria, wasiakashifu almudhnibin. Unaona alaka baina alghafur wa wadud ilivyokuwa za kuja pamoja, ghafur wadud. Na wayatawaddau kafat alkhalq, na anafanya wema na ihsani viumbe vyote kwa kuwapa riziki zao na kila anachokihitajia. Fahadha huwa alwud, alwud dhu mahabba liman taba wa anaba ilayhi, hilo aula kabla yote. Kila aliyekuwa mwema akajisogeza kwa Mola wake, basi anastahiq alwud min Allah, wa huwa alghafur alwadud. Limadha Allahu alghafur alwadud? Tukijiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu ana sifa zote hizi mbili? Binadamu yaghfir, lakini mumkin an la yuhib, asipende. Memsamehe, lakini sitaki kumuona, sitaki. Hamna binadamu, si ndio hali zao ilivyo? Lakini Mwenyezi Mungu la, anamsamehe na anampenda. Hebu tazama hilo. Maanake ikiwa watu wameteketeza watu katika moto, ashabul ukhdud, halafu kasema thumma lam yatubu, imewapa muhula miaka watakayoishi, lakini kabla kutoka roho ikiwa atatubu, thumma lam yatubu. Sasa binadamu ndo alivyo. Binadamu anafanya jambo lakini akipendi katika moyo wake.
Au sio? Binadamu na anapenda kitu lakini hawezi kufanya, si ndio alivyo? Huu ndio upungufu wa binadamu. Lakini sasa ukitazama Al-Ghafur Wadud kwa Mwenyezi Mungu, tazama kama Shuaib alivyosema kuambia kaumu yake, inna rabbi rahimun wadud, Surat Hud aya 90, inna rabbi rahimun wadud ghafurun wadud. Shuaib anaambia kaumu yake rahimun wadud. Na kama mmoja anavyosema, ana uminu min al-akhta, naamini kwamba katika makosa la tumhi alwud, hawezi kuondoa haya mapenzi ya alwud, sio alhub almaruf, la alwud stage ya juu baada maarufu na alhub kuna alwud halafu najua kwamba makosa hayafuti alwud, lakinaha tabni alhawajiz katika nyoyo zetu inajenga vikwazo unasamehe, lakini wud haiondoki. Mtoto mjomba wangu utafanya, ami yangu utafanya, ndo wangu, lakini mi sipendi kutaamal naye tena. Ndio, lakini akiumwa na kwenda kumtembelea lakini kuna shaka, kuna hawajiz. Kauli ya watu wanasema kwamba mimi najua kwamba makosa watu wanaokoseana hayafuti wudi, yanafuta nini? Wanaweka tu hawajiz, vikwazo, lakini hayafuti. وبهذا نكتفي، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.